Pengine tutarajie ndoa kati ya Maua Sama na Ben Pol. Hii ni baada ya siku ya jana Maua Sama kutumia akaunti yake ya Twitter kuweka posti ambayo kidogo imezua maswali mengi kwa washabiki wengi wa muziki na wanaomfuatilia Maua Sama. Siku ya jana Maua Sama alitumia akaunti yake ya Twitter kuweka posti ambayo ilikuwa inasomeka kwamba huu ni wakati wangu sahihi wa mimi kuingia kwenye ndoa. Mungu nisaidie. Posti ambayo ilizua maswali mengi sana kwa mashabiki wa muziki. Watu walikuwa wanajiuliza unaingia kwenye ndoa unaolewa na nani Maua Sama, kwa sababu hatujamsikia Maua Sama hata siku moja, ama hajawahi muweka wazi mtu ambaye anamdate tangia tumeanza kumfahamu Maua Sama kwenye game hii ya Bongo Flava. Lakini baada ya muda mfupi Maua Sama alikuja kujibu maswali haya kwenye akaunti yake ya Instagram kwa kuweka picha ambayo inamuonesha yeye na Ben Pol wakiwa eneo moja, na nafikiri haya maeneo ni maeneo ambayo wanastahili kukaa watu ambao ni wawili na wanaopendana, maeneo fulani vitulivu kabisa. Maua Sama aliweka picha akiwa amemshika begani Ben Pol, Ben Pol naye akiwa amemshika kiuno, yes, na kuweka caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba leo najidai heshima ulionipa na kuwa mwenzi wako milele. Akammention Ben Pol, hashtag amen. Bwana, watu wengi wamekuwa na maswali na watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kwa hichi kitu ambacho kinaendelea kwa Maua Sama na Ben Pol, kwa sababu hatujaisikia wawili hawa wakiwa kwenye mahusiano hata siku moja. So yawezekana walitunza siri, right now wameamua kutuweka wazi na wametuweka wazi kwa kuonesha userious wa mahusiano yao kwamba sasa wanataka kuoana. Nobody knows man. Kila mtu amekuwa anaongea anachokiweza, lakini wengi wanadhani yawezekana pengine ikawa ni new project inakuja, kwa sababu tunafahamu Maua Sama na Ben Pol washafanya track na pengine hii ni new track, ingawa watu wengine upande wa pili wanasema Maua Sama hajawahi jihusisha na masuala ya kiki. So kama ni track which means hii ni kama ni kiki wanaitengeneza, au sio? Lakini tunafahamu Maua Sama hajawahi sikika wala kujihusisha na masuala haya ya kiki na drama mbalimbali ambazo tumekuwa tukizoea kuona kwa wasanii wengine tofauti tofauti. So I don't know, yawezekana right now Maua Sama yuko serious kuandika hichi kitu alichokiandika, lakini swali linabaki, je, itakuwaje kwa Ebitoke ambaye yeye alikuwa muda mrefu anatajwa kama ni mtu ambaye yupo kwenye mahusiano na Ben Pol? Nobody knows. Tuache tuone nini kitatokea. Kama ni harusi basi tunawatakia kila la heri, au sio bwana? Mimi naitwa Chris Favors. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini vile vile acha maoni yako kuhusiana na hichi kitu ambacho kinaendelea kati ya Maua Sama na Ben Pol.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.